Utakumbuka kwamba jana tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2017 aliyekuwa mbunge wa Kigoma Kusini kuanzia mwaka 2010 mpaka 2015 David Kafulila, ambaye pia ni mume wangu, alitangaza kujivua wanachama wa Chadema kwa madai kwamba Chadema, yani upinzani, umepoteza ajenda ya ufisadi. Ndugu wanahabari, katika mitandao mingi mbalimbali ya kijamii na kutokana na simu mbalimbali ambazo nimezipokea kutoka kwa watu wengi tangu jana, ambao kwa wingi wao wako njia panda juu ya msimamo wangu. Taarifa ya kujiondoa kwa David Kafulila kwenye chama niliipata kama ambavyo wengi wetu tumeipata, nikiwa hapa Dodoma na yeye akiwa Dar es Salaam. Uamuzi ambao Kafulila ameuchukua kimsingi ni haki yake kabisa ya kikatiba. Hata hivyo, ninakataa kata kata kuwa Kafulila hajakihama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa sababu hiyo aliyoitaja, bali ni kwa sababu nyingine ambayo yeye mwenyewe anaijua. Ndugu wanahabari, sababu kama hizi ambazo amezitumia Kafulila za kuhama hichi chama zimekuwa mara nyingi zikitumiwa na wanasiasa ambao hawana misimamo ili kuweza kujijengea uhalali wa kisiasa. Nyote mnafahamu kwamba Chadema haijawahi kuwa nje ya ajenda ya ufisadi. Na hata kwa muda wa miaka miwili ya Rais Magufuli, mmeona tumezungumzia masuala mengi na skendo nyingi za kifisadi. Tumezungumzia Rugumi, tumezungumzia ununuaji wa ndege ambao haukufuata utaratibu halali wa manunuzi, tumezungumzia mabehewa feki na skendo nyingine nyingi ambazo wabunge na viongozi wa chama wamekuwa wakizibua